Nijazie nuri Ilahi rabbuka, izidi nawiri ulikafaidika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaba. Alyawm, leo tumepata sharafu ya kutembelea huu msikiti ambao umejengwa na al-Imam Warith ibn Ka'b Al-Kharuswi rahimahullahu ta'ala. Na imamu huyu alikuwa mcha Mungu, na katika kisa cha ujenzi wake kwamba alikuwa anafikiri wapi atajenga msikiti. Alipokuwa akifikiri wapi atajenga msikiti, Allah subhanahu wa ta'ala kwa ucha Mungu wake na kumtii kwake Allah subhanahu wa ta'ala akamletea karama, akamletea mawingu ambayo yalisimama katika sehemu hii. Baadaye, baada ya kusimama kwa muda mrefu, akajua ya kwamba hapa ndipo panapotakiwa kujengwa msikiti. Akajenga msikiti pahala hapa. Wayuqalu, na inasemwa kwamba iliendelea mawingu yale kuwepo katika eneo hili mpaka alipomaliza kujenga. Na kutokana na kisa hichi msikiti huu ukawa umeitwa Masjidu Al-Ghamama. Na kama inavyodhihiri katika kitaba hapa imeandikwa, wa'lam bi anna masjid al-Ghamama banahu man tatawaja al-imama wa huwa alladhi turja bihi salama salili Ka'bi warithil karama. Na maana ya maneno haya, jua ya kwamba huu msikiti wa Ghamama umejengwa na imamu ambaye aliwekwa, banahu man tatawaja al-imama, ambaye alikuwa ni imamu. Wa huwa alladhi turja bihi salama, inatarajiwa kutoka kwake usalama kutokana na kwa ni kiongozi wa umma, Salili Ka'bi warithil karama, naye ni mtoto wa Ka'bi, jina lake anaitwa Warith ambaye
Nijazie nuri Ilahi rabbuka, izidi nawiri ulikafaidika.